And should we go? There's a bear there, it's crossing the road. We heard crackers going off and now the polar bear alert team are moving around, so we're going to get back in the car. So you can just see it through the trees there.
Wanahabari wa BBC walilazimika kukatisha ripoti yao baada ya kumwona dubu akiwavizia kwenye mji wa Churchill unaopatikana katika mto Hudson nchini Canada. Mji huu hujulikana sana kama mji mkuu wa dubu duniani na wana mazingira huja hapa kuangalia dubu, ikiwa ni sehemu yenye dubu wengi zaidi duniani. Dubu huja hapa kusubiri mto ugande ili kuwinda mlo wao wa samaki, lakini joto linafanya mto huu kuganda kwa taratibu kila mwaka.
We had about 1,200 polar bears here in the 1980s, and now we have closer to about 618. So we've lost almost about 50% of these polar bears in the last several decades.
Namna dubu wanavyokaa kwa muda mrefu ufukweni ndivyo wanavyozidi kuwa na njaa, na wanatazama aina zingine za vyakula kama binadamu.
Everyone here that we've spoken to is very aware of it all the time. And should we go? I can hear cracker shots over there. There's a bear there, it's crossing the road.
Get in the car.